Ni nani role model wako? Tuanzie hapa Kenya tu.
Hapa Kenya nikianza, of course ni Willy Paul.
Hey, Willy Pozee.
Pozee.
Hey, umekubali mambo yake.
Ah, nimekubali mambo yake sana kwa sababu huo jamaa anajituma na anajua kupush muziki.
Mhm. Yeah.
Akisema anatoa collab na huyu na ni huyu, kama alisema anatoa collab na Enos B na akatoa, jamaa akatoa 38 million. Sasa of course mi napenda hiyo momentum, hiyo pressure, hiyo spirit hiyo.
Hiyo spirit hiyo. Yeah. So ngoma zake pia, hiyo style yake pia umeikubali kabisa.
Nimekubali kabisa.
Mhm.
Ingawa mimi naye anifikii bado, ni tu bado mimi niko chini, lakini nikifika huko juu hawezi nifikia mimi kabisa.
Yeah. Eh? Unaweza mchafua mbaya.
Hata niwaambia saa hii Willy Paul, mimi naweza kushinda hapa mbali sana.
Eh? Eh?
Tukiwa kwa uwanja hivi, time anapea mimi ni time, ah, hawezi nifikia.
Mm? Eh? Saa hii kwa music industry ni msanii gani una feel haja kuingia kwa roho? Like haumpendi tu.
Simpendi lakini ni mbaya.
Mhm.
Of course Buga, KRG the Don.
Eh.
Hakuna Kenya huyu jamaa anaimbanga. Mimi simpendi tu, si ati mara amenikosea, simpendi tu.
Eh.
Of course kuna ngoma ametoa juzi na nini na Arrow Bwoy.
Eh.
Ah, sielewi kabisa. Yaani simpendi tu, sijui kwa nini, lakini simpendi tu.
Eh. Eh. Akuingii roho.
Ah, aniingii tu, sijui kwa nini, lakini
Eh, Buga bwana na venye amekuwa akitesa mitandao bana.
Ai, yaani unajua huyu jamaa take ni kujigamba, kujigamba tu.
Mhm.
Yaani anapenda kujigamba tena Mungu amembariki na kichele.
Mm. Eh.
Yaani anajiona tu, anajiona tu, lakini mimi ngoma zake, huyu jamaa sipendi.
Mhm. Mm.
Alikuwa anataka kunini kukuvaa sijui MP wa sijui wa wapi. Si angevaa tu atoke kwa hii nini, kwa nini?
Mhm. Mm.
Atoke kwa celeb, avae makoti kila saa.
Mhm. Mhm.
Badala ya kutuambia kitu yenye hakuna, ati mambo imechemuka.
Mhm. Halo halo, yes. Kama jana, leo na hata kesho na siku zote ni ndani ya CB Media TV 254. Hapa ni nyumbani kwa wasanii na hii ndio Sauti ya Sanaa. Show yenyewe ni Sauti ya Sanaa, na kwenye set ni Double B Jose na niko na mgeni. Leo ndo tunajua nani amefanya, ni nini kimetendeka kule, ni nini kimesemwa hapa hapa tu ndani ya CB Media TV 254. Brother,
Yes.
habari yako?
Mzuri mzuri sana.
Yeah.
Yes.
Hebu ambia mtazamaji unaitwa nani?
Jina yangu kamili ya majina ya usta.
Unajua mtu anafaa akujue kwanza na ustaa, alafu sasa ile ya ID sasa ikuje baadaye.
Sawa, kwa majina yangu, jina yangu ya usta ama ya usanii ni Silverboy Music the Baddest aka Word Akuka Balozi King. Alafu jina yangu ya kitambulisho ni Clinton Wasonga Owuor.
Hebu rudie hiyo usanii bana.
Jina ya usanii ni Silverboy Music the Baddest aka Word Akuka Balozi King mwenyewe.
Wacha tusimamie hapo kwa the baddest. Ni Silverboy ndani ya nyumba. Silverboy, unafanya type gani ya music?
Yes. Okay, mimi nafanya bongo flavor na low dancehall kiasi, lakini na focus sana kwa bongo flavor.
Bongo flavor.
Yes.
Hey, umechagua muziki mzito bwana.
Hiyo sasa.
Mbona hukufanya uhangla bwana? Watu mbona ukachagua bongo na sio uhangla?
Hapana, nimechagua bongo kwa sababu yani ile ngoma yenye nikipiga inafikia kila mtu.
Mhm. Mhm.
Mkikuyu anaweza sikia, Mkamba anaweza elewa kitu yenye nasema kwa hiyo ngoma.
Mhm. Wow. Bongo, lakini bongo iko na mambo. Iko na mambo kweli.
Eh?
So umeanza kupiga lini
Okay, kupiga ngoma, nilianza kupiga ngoma nikiwa mdogo sana.
muziki? Mhm.
Lakini hiyo time nilikuwa naimba Ohangla.
Mhm.
Sasa hiyo ndio, yani nikisikia tu ngoma hivi.
Mhm.
Hey, nikisikia tu ngoma saa hii jioni, mimi naanza kuimba, nimeshika yote.
Mhm. Yeah.
Tena pia kudance kitambo nilikuwa na dance sana kwa sababu babangu alikuwa na ka club fulani hivi, alikuwa anaweka huko mangoma. Sasa mimi nilikuwa ninaingia hapo na dance ya ma customers wanabambika.
Yeah. Wanachangamka. Yeah. Sahii wasanii wengi wana combine usanii ya muziki na content creation. Wewe umeingia kwa content creation ama bado?
Content creation bado, lakini niko na hiyo mpango.
Mhm. Yeah.
Lakini bado sijaanza, na focus tu kwa muziki kwanza.
Yeah. So kama utakuja kuingia kwa content creation, utaingia, utafanya comedy, utakuwa unafanya podcast ama utakuwa unafanya nini?
Maybe nitakuwa nafanya comedy.
Mhm. So bado kwa kuchekesha we si mchache.
Mimi si mchache kabisa.
So Eric Omondi ajipange.
Kwa sababu nakuja na ubaya.
Haya, inakubalika, inakubalika sana. Sahii tukiangazia sana mambo na muziki, sahii ndaweza sema like muziki iko level ingine.
Kweli kweli kweli.
Wewe kama Silver Music kwa Bongo unaleta nini mpya yenye itakufanya kweli wewe pia unakuja ku top?
Okay, mimi kwa bongo nataka nilete ile energy. Yaani of course ninaimba kibongo bongo hivi alafu pale mbele nachanganya na kurap kiasi.
Mhm. Hapo si utachanganya mafans wako bana.
Hapana, ni hivyo.
Mhm. Mimi nilikuwa nafikiri utachanganya kiuhangla kidogo, like ulete flavor ya uhangla kwa bongo nini, unaona? Kwa sababu rap watu wamezoea.
Maybe
Ndio maana nikakuuliza unaleta kitu gani mpya yenye mafan watakuwa wanasema yenyewe Silverboy ametoa kitu mpya, hebu tukimbie YouTube ama tukimbie mitandaoni tukaiwatch.
nini niko na ngoma ingine hapo itakaa msunu, ni ya bongo lakini nimeimba tu kwa Kijaluo, lakini ni ya mapenzi tu, lakini ni ya Kijaluo.
Mhm. Yeah.
Lakini ni bongo, lakini ni ya Kijaluo kabisa.
Mhm. Mm.
Kila kitu ni Kijaluo tu, lakini ni bongo tu.
Yeah. Okay. So kwa hii bongo type of music sahii yenye unafanya, wewe umespecialize kwa mapenzi peke yake ama kuna ugangsta ndani yake pia?
Of course si mapenzi peke yake.
Mhm.
Nimeweka kila kitu ya kusifu mama then pia kuna ya ugangster, ingawa ya mapenzi ndio iko juu kabisa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu unajua saa hii bwana mapenzi yani huwezi piga ngoma yenye ya nini ya huzuni, watu hawatachangamkia vizuri, lakini ukiweka hii ya mapenzi watu wanachangamkia.
Mhm. Mhm.
Ama ukiimba labda mama, watu wanachangamkia sana.
Watu wanaguzwa roho. Mhm. Yeah.
Lakini ya mapenzi ya kifo, watu wanasikiza ikiwa na huzuni, wanasema hii kwa sababu saa hii kila mtu akona stress.
Mm. Yeah.
Sasa wewe ukipokea stress zako na ngoma ya huzuni, hiyo itakuwa kama unamuua.
Mm. Utakuwa unamuua. Saa hii kwa muziki, umeanza kupata mapato kweli kutoka kwa muziki?
Tumia magift hivyo tu.
Mhm. Yeah. Lakini sio ile donge nono.
Aba lakini si ile nonono bado. Bado hiyo bado kidogo.
Hiyo nono nono bado. Na wakati itakuja ingie ile nono, wewe una intend kufanya nini na mapato yako bwana?
Mimi ile donge nono ikifika tu hivi, ya kwanza nataka nijengee mamangu nyumba, ile nyumba tu mzuri, ile tu chaguo, nimjengee tu nyumba mzuri, na shosho yangu pia nimjengee nyumba mzuri, alafu nimfungulie ka biashara, ndio sasa nirudi kwangu, kwa sababu hao ndio wamefanya the baddest ako hapa saa hii.
Mhm. Mhm.
Bila wao mimi singekuwa hapa.
So lazima unawa appreciate.
Na pia nawaambia, asanteni sana kwa kunifanya nikuwe hivi.
Mm. Si mimi nilikuwa nafikiri kwamba bwana ukipata ile donge nono kwanza ni Dunga Beach.
Hapana. Hapana.
Useme hey, mwili bwana nimehangaika a lot, wacha asante kidogo bwana.
Hizo asante pia hizo pia zitakuja tu lakini si saa hii.
Mhm.
Kulingana na life yenye nimepitia, siwezi taka raha kwanza na pesa yangu.
Mhm. Mhm.
Nifanyie kitu yenye na invest in case za hivi niseme, hii muziki yangu ndio imeniletea hii na hii na hii na hii.
Mhm. Yeah. Ah, napenda hivyo sasa yenyewe. Hapo naona uko na vision fiti na Itakuwa mzuri pia ukiencourage wale wasanii ambao ni marafiki zako pia wakipata hii kitu kichele kijipa. Mazee, invest.
Kweli kweli.
Invest. Yeah. Tukisonga songa tena kwa maswala ya muziki, saa hii competition iko juu sana.
Kweli.
Nilikuwa nimekuguzia mwanzoni kwamba kuna mambo yanakuja, vijana ni wengi. Saa hii wale vijana wenye wanatoka shule, kijana anajisikia ako na mamioto, anataka kushika mic, ni msanii nini. Wewe una feel kwamba wanaleta unnecessary competition kwa game?
Pardon?
Vijana ni wengi wanatoka shule saa hii na kila kijana anataka kushika mic. We kulingana wewe unaona wanaleta unnecessary competition kwa game ama?
Ah, hiyo naye sioni. Hata mimi nilikuwa na hiyo feeling. Vile nilikuwa shule, of course nilikuwa naimba sana mpaka talent show ikikuja tu hivi. Mazawadi manini napewa, nikasema hii nikitoka tu nje hivi, niingie kwa studio siku ya kwanza nitaomoka.
So una feel tu wako fiti?
Ah, ndio wako fiti, lakini watie bidii sana kwa sababu najua of course usanii ni expensive.
Yeah.
Studio pesa, kufanya audio pesa, kwa ma interview nini, kwa ma TV manini pesa. Sasa lazima utumie pesa bwana, ndio uomoke, si hivyo hivyo.
Pesa. Wakuje kama wamejipanga.
Wamejipanga vizuri na pesa. Kichele.
Kichele iko iko.
Kichele kuwe tu hivi.
Nimekupata sana. Na saa hii hao vijana wenye wanakuja na wanakubalika kimziki saa hii. Nilikuwa nimekuuliza mwanzo, kuna kitu ingine unafanya like itafanya wewe ndio competition inakuja, lakini we Silverboy yako top tu, wamakuja lakini bado uko top tu. Kuna kitu unaleta mpya?
Of course najua kitu kama hiyo ukikuwa top hivyo lazima umaintain, kwa sababu unajua ukilegea tu hivi umepitwa. Then tena unajua pia kuna watu watakufuata, wanasema huyu jamaa ni hivi vitu, yani vitu mingi sasa ni kujituma tu daily.
Okay.
Ukitoa kazi una push kupush.
Yeah. Kwa muziki kuna challenges mingi na mimi sitaki unitajie finance juu hii uchumi ya Kasongo unaijua. So usinitajie finance juu hiyo ni moja. Other than hiyo ya finance, kuna challenges zingine pia maybe umeface?
Of course challenges ni mingi. Ya kwanza usanii. Oh, okay, unajua we msanii kukaa chini na kuandika ngoma, hiyo ni challenge kubwa sana. Sasa kwa sababu wewe unataka ingene hivi, yeye inaenda hivi. Tena sasa kupanga hizo mstari vile inatakikana. Hiyo pia ni challenge. Then tena kupush hiyo ngoma, kupush muziki yako sasa ikuwe tu ukitembea kwa mtaa hivi kwa mapikipiki, hiyo ndio wanaweka. Ukienda wapi?
Hiyo ndio iko. Yeah.
Hiyo ndio iko. Sasa unajua hizo ndio challenges mingi. Then tena unajua ukuomba collabo na wasanii wakubwa kubwa hivi. Kichele uko na ngapi?
Lazima uulize hiyo swali.
Si ndio? Hata kumwambia tu brother, si unipostie hii ngoma tu, akupostie tu at least watu wa view. Uko na ngapi? Hizo ndio challenges mingi.
Hiyo ndio hiyo sasa challenge. Maybe other than hizo zingine kuna ingine maybe umeona iko inakufinya zaidi ya.
So far naye kuna, so far kuna, lakini so far kuna, hakuna.
Yeah.
Sioni.
Sasa hivi leo watu wamejua Silverboy anapiga muziki. Umeanza kufuatwa na mademu nyuma?
Of course lazima wakue.
Yeah.
Hata hapa tu vile nitatoka tu hapa niwache tu namba hivi. Hello? Nimekuona kwa Media Studios. Umenibamba, mangoma zako ziko kali, unaona? Hata ukienda kwa ma TV, ma radio, of course madem wanakufuata. Then pia wengine pia yani wanakutafuta tu sijui mara bwana si unipe makolabo nini. Hata wewe mwenyewe hujastand poa, lakini sasa ukimwambia ni hivi hivi haelewi, anasema na umefikaje huko kama hauna kichele.
Hauna kichele.
Zile challenges.
So unadilaje na challenges kama hizi za mademu wenye wanakufuata nyuma, wanaona kichele iko na maybe bado haijajipa fiti?
Sasa okay, unajua sisi kama wasanii tunafanya biashara ya watu. Na unajua biashara ya watu ni ngumu kufanya. Sasa una deal tu na port. Kama mimi naambia tu Kwa saa hii naye bado niko, lakini kiasi tu nitakutrace ama nitakwambia.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kwa sababu unaweza bongesha shit na wakina nani watu au wenyewe wanafanya ma interview kwa mabarabara hizi, alafu nakuuliza wewe upendi ni msanii mgani upendi kabisa?
Mhm. Mhm.
Ati ni Silverboy Music.
Mhm. Eh.
Ati kwa nini?
Eh.
Ah, huyo jamaa alinibongesha shit, alinitusi nini nini.
Eh.
Sasa unajua hiyo tena whatever hiyo ni picha itrend, unasema kumbe huyu Silver Boy si mzuri.
Eh. Huu Silver Boys si mzuri.
Si mzuri. Sasa kitu kama hiyo utadeal tu vizuri na wao.
Eh. Okay. Kwa sababu madem for sure hao ndio wanasongesha wasanii. Kwa sababu ukiangalia mademu wengi, wewe uko na dem kwanza?
Of course niko nayo.
Sema ukweli.
Of course niko nayo.
Fungua roho, fungua roho.
Of course niko nayo.
Ni mmoja ama ni wengi? Mbona hapo umesita sita kidogo?
Hapana, ni sina wengi, ni moja tu.
So like kwa udem yako unaona like ngoma gani nyingi anaangalia, unasikia ameangalia Diamond, ameangalia Mbosso nini, unaona? Lakini wewe ni time gani unatake kuangalia wasee? Hata una time ya kuangalia wasee. So ama dem ndio wao husukuma wasee ama wasanii.
Kweli kweli.
Saa hii sasa nikikuja kwa swali yangu, huu demu yako anakusupport kudu muziki ama anajua tu Silver Boy ameenda studio, hata hataki kujua umetoa nini?
Of course ananisaidia sana.
Mhm.
Unajua yeye maybe ananisupport sana TikTok.
Mhm.
Akiingia TikTok aambie rafiki wake, hey, ebu
Mhm.
fanya hii ngoma challenge hapo TikTok kama una dance.
Mhm.
Maybe anaweza fanya pia huyo rafiki yake tena aambie mwingine hii ngoma ni tamu fanya, then hivyo ndivyo una grow pole pole.
Mhm. Yeah. Yeah. So at least wewe unapata support yake.
Na pia anaweza kashare link YouTube nikitoa ngoma share kwa ma status zake, marafiki zake, Facebook.
Mhm. Umebahatika. Hebu mshikilie.
Sasa
Wasanii wengi baadhi wao hulia wanasema, "Hey, demu yangu hata hajuangi hata link ya YouTube hata inasambazuanga aje kwa hizi mitandao nini nini." Unaona? So like wewe uko blessed.
Sasa unajua mimi unajua mimi of course mimi huyu dem yangu kati ya mimi akiniuliza tu hata saa hii kati ya mimi na usanii unapenda nani?
Mhm.
Na of course mimi napenda usanii. Sasa kama yeye akwenda ende. Sasa lazima anisupport.
Yeah. Okay. Ah, yuko fiti. Sahii kwa mziki sasa, tukirudi tena kwa hiyo mziki vizuri. Kuna wale wasanii ambao unaangalia hivi unasema, hey, huyu nataka nikue kama msanii fulani. Ni nani role model wako? Tuanzie hapa Kenya tu.
Hapa Kenya nikianza of course ni Willy Paul.
Hey, Willy Pozee.
Poze.
Hey, umekubali mambo yake.
Nimekubali mambo yake sana kwa sababu huo jamaa anajituma na anajua kupush muziki.
Mhm. Mhm. Yeah.